Unajua nini? Mimi sikupenda mazungumzo tufanyie ndani. Kwa maana sikutaka watu wa ndani waelewe chochote. Umeelewa?
Nakuelewa sana.
Yeah, nilichokuitia hapa kwamba mimi nahitaji kumuoa mdogo wako Feti. Ndio nilichokuitia hapo kwa sababu unajua niliona nikiongea naye mimi moja kwa moja tusingeelewana. Lakini nimekutumia kama wewe ni dada yake na mimi nahitaji kumuoa, namhitaji yani kimaisha. Ndio nia na mazumuni ya kukuita hapa.
Ni kweli, ungemfuata mwenyewe asingeweza kukuelewa kabisa. Kwa sababu kuna kijimtu sasa hivi kinamsumbua sumbua, kinampelekesha pelekesha. Msingeweza kuelewana. Na imani kwamba una nia ya kweli na ya dhati kutoka moyoni.
Sana.
Kwa hiyo kuhusu hilo mimi nitafanya kila niwezavyo ili jambo liwe.
Ah? Kweli?
Kweli kabisa.
Yaani kama kweli ulichoniambia inaweza ikawa sawa, I swear nitakupa bonge la zawadi.
Mimi na imani ya zawadi nishaikamata. Maana ni jambo liko ndani ya uwezo wangu. Yule ni mdogo wangu mimi.
Na mimi nakuombea unapoenda kuongea naye mambo yaende sawa. Lakini mimi kiukweli namhitaji mdogo wako niishi naye kimaisha, nimuoe, awe mke halali kwangu.
Haina shida, itakuwa hivyo. Tuombe Mungu. Mdogo wangu. Yaani unaonaje ikatokea siku umepata hela ghafla, alafu unabadilisha mazingira ya ndani kunanoga, kunapendeza.
Kuna mwaza hivyo.
Umeona vizuri. Unajua pesa ndio kila kitu, eh? Na ukiwa na pesa unaweza kubadilisha mlo, ukabadilisha nyumba, ukaweka vitu tofauti tofauti ndani, na mwisho wa siku mambo mengine yakaendelea.
Ni wazo zuri. Haya, nataka kufanya biashara gani?
Sasa unahitaji nao. Yaani hapa nachotaka kukwambia kuna issue imejitokeza wewe mdogo wangu. Yaani kama tutaipata, maisha yatakuwa yamebadilika kila kitu. Yaani tutaishi kwa amani, tutaishi kwa raha, tutaishi kwa furaha zote. Yaani tutaishi maisha ambayo Watanzania wanayapenda.
Ndoto hiyo.
Na wakati mimi naongea kweli. Mdogo wangu, na kuna mkaka mmoja hivi amejitokeza. Mkaka mzuri, kaenda hewani, kashiba maziwa mama yake, ana mwili. Mkaka ana pesa huyo.
Kwa nataka kuolewa.
Mimi tena. Sio mimi. Wewe mdogo wangu. Mkaka anakupenda. Yaani muda wote anakuja ananililia lilia, mdogo wako mimi nampenda, mimi namtaka, mimi nimuoe. Yaani ana upendo kabisa wa dhati. Niko tayari kwa chochote juu yako.
Ushaanza kuugua sasa.
Ni tabia mimi nimeanza lini?
Ndio nakushangaa na kuuliza ushaanza kuugua. Maana sio kawaida yako.
Mimi nakwambia serious, unajua. Sio kama nina kichaa hapa nilipo au naumwa malaria. Mungu katokea kweli na anakuhitaji. Na anahitaji tubadilishe maisha yetu tunayoishi sisi sasa hivi. Au ndugu yangu, maisha yao umeyapenda, umeyaridhia. Maisha sio ya kuishi sisi. Na sisi pia tubadilike, yaani watu mtaani kidogo waone kweli wale wamebadilika. Mkaka ana pesa.
Hebu subiri kwanza. Sijakuelewa, ananipenda mimi, anakupenda wewe?
Anakutaka wewe, wewe ndio Feti. Kaka kila siku ananililia, nimempenda mdogo wako, nifanyie mpango. Mimi nataka nioe, sitaki kuchezea, kaka watu wanajimaliza, unajua? Yaani anania kabisa na wewe, wala sio kuchezea kama huyo Yasini tokeo ulipoanza kuwa naye, sijaona mabadiliko yoyote, hajawahi kutamka ndoa. Maisha gani alikubadilisha? Hata siku moja alisema kwamba anahitaji kukuoa? Hamna, kimya. Lakini mkaka kaja moja kwa moja, ana nia ya dhati. Nia yake wewe ni kukuweka ndani.
Maisha mengine yaendelee.
Umemaliza?
Mimi nishamaliza na kusikiza wewe muhusika.
Sasa iko hivi. Siko tayari kuolewa. Mapenzi sio pesa. Ninachokipenda kwa Yassin ni mapenzi na sio pesa. Ushanielewa vizuri sijui? Hilo swala unalozungumzia wewe hapa labda lije kwenye ndoto, sio kwenye uhalisia wangu. Haitakaa ikatokea mimi kuolewa na huyu mwanamume unayemtaka wewe. Eti kwa kuwa na hela, kwa kuwa naongea, kwa nataka kulia. Si uole wewe.
Feti mdogo wangu. Hebu angalia maisha tunayoishi sisi. Tutakuwa hivi mpaka lini? Eh? Tunahitajika na sisi pia tubadilike. Na sisi pia tuwe tofauti. Au unapenda maisha? Eti yule mkaka kusema ukweli sio kwamba ana nia ya kukuchezea. Yuko serious, anataka kukuoa. Na sio kama hivi unavyofikiria fikiria vijana vijana hivi. Ni mtu anayejiheshimu. Alafu na pesa pia anayo. Basi badilika mdogo wangu.
Hebu. Yaani kabisa uko serious? Kauli yangu ni moja. Siwezi kuolewa naye. Umeelewa? Alafu na kuheshimu. Kwa hiyo usiende kuniletea mapigo ambayo sio.
Feti. Ndugu yangu, nimekuita hapa. Kuna kitu kinanichanganya sana akili yangu. Maana hata sielewi nifanye nini. Si unamjua Fuime? Ndiyo namjua. Fuime kanifuata. Ujue Fuime anamtaka Feti. Tena anamtaka amuoe. Aliponiambia hivyo Fuime, nimefurahi kwa sababu si unajua yule kijana hapa mtaani. Mtaa mzima huo. Kila mtu anamtolea macho. Ana pesa yule kaka. Ana gari, ana nyumba. Kwa hakuna mtu ambaye hampendi hapa mtaani. Lakini cha ajabu, nilipochukua ule ujumbe nikampelekea ndugu yangu Feti, alikataa kata kata. Kakataa.
Unajua nini dada? Jinsi ninavyomjua Feti ni jeuri, alafu cha pili anadharau. Unaona? Lakini dada, wewe ni dada yake, na imani ukiongea naye atakuelewa dada.
Sawa, mimi ni mdogo wangu. Mdogo wangu kabisa. Na tumezaliwa hawa wawili tu kama njiwa. Na hata marehemu mama alipofariki aliniachia yule nimwangalie kama mboni za macho yangu. Kwa mimi ndo kila kitu kwake. Ila kuhusu hili sitolifumbia macho. Nitajitahidi kadri niwezavyo. Nitatumia uwezo wangu wote ili Feti aolewe. Maana mimi kama dada sitopenda kumwona ndugu yangu anapotea, anaenda kuolewa na bodaboda. Atamsaidia nini? Acha kuolewa na mtu mwenye akili zake, mwenye pesa zake, anataka wakata suruali matakoni kweli? Sitokubaliana nalo hilo.
Kweli, lakini mimi nitajitahidi kadri uwezo wangu, nitakusaidia hili swala. Nitaongea na Feti na imani atanielewa.
Sawa ndugu yangu, nashukuru na nitafurahi kama utakuwa unaniunga mkono. Asante.
Babe, Najua
Yaani laiti kwamba mambo yangu angekaa sawa, ningekuwa na enjoy sana kwa nawe, nafurahi sana, moyo wangu na amani. Sijajua kwako wewe, sijui wewe unanipenda kama mimi ninavyokupenda.
hata mimi pia nakupenda na nitakuvumilia kwa hali yoyote ile, kwa sababu naamini ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Nitakuwa mke na utakuwa mume. Kwa hiyo usikae ukawaza labda Feti si ananifikiria hivi. Mimi siko hivyo, nakupenda.
Kabisa. Mimi nitaamini vipi kama kweli unanipenda? Maneno matupu hayatoshi.
Uvumilivu wangu utaamini kama kweli nakupenda.
Basi sawa, mimi nitaamini na nitajua kama kweli unanipenda kweli au la.
Sawa.
Yaani huwezi amini dada, nimemwona Feti kwa macho yangu mawili haya na yule bodaboda. Unajua linanishangaza hili swala. Kwani dada hukuongea naye au ndo maamuzi yake aliyoamua? Kwa sababu gani? Yaani hili swala linanichanganya. Siku ile nimekaa nimeongea naye shoga yangu kinaga ubaga, wewe mwenyewe umeongea naye kinaga ubaga, leo hii tena anarudiana tena na yule bodaboda, atampa nini? Au shoga yangu haya maisha ndo kalizia ndo yani ndio mimi mpaka nanishangaza. Labda sijui ulivyoelewana na wewe na mdogo wako, labda huenda maisha ndo mnachagua, ndo mwanaume ndo alompenda, lakini ukweli anaujua yeye. Kiukweli hata mwenyewe ndo kinachonishangaza, anatembea na ule bodaboda hivi atampa nini eh? Lakini mimi siwezi sana nikaingilia. Wewe ndo dada na wewe ndo mwenye maamuzi, kwa hiyo wewe ndo utajua mwenyewe ongee vipi na mdogo wako kuhusu hili swala. Kama mnataka maisha yake maskini ni nyinyi.
Mimi nafikiri hapa kunatosha, maana unajua dada yako nasemaje?
Sawa, mimi sina neno ila nimefurahi sana.
Anazingua.
Hamna bwana. Mimi mbona simuogopi? Sema nitaongea naye kila kitu kitakaa sawa.
Basi poa.
Haya. Mimi ngoja nikuache.
Na mama.
Wewe ndani. Wewe Feti. Mara ngapi nikukataza kuhusu ule mpuzi wako? Feti, unataka kunitia aibu mimi hapa mtaani? Lakini nini wewe unataka kuolewa? Haujui kuolewa? Eh?
Kila siku unaleta Yasini hapa. Mara kaja na miguu yake hapa. Anafuata nini hapa? Nini anachokifuata na kuuliza? Na nishakataza hapa kumleta kwa nyumbani. Sasa basi nakwambia tena kwa mara ya mwisho. Naomba unisikilize vizuri tu. Yaani akija Yasini tena hapa, nikimshuhudia na macho yangu kaja, nitakuja kumwagia maji ya moto. Nitakuja kumwagia mafuta ya moto uone mbaya. Mwana kachanganya madawa kajimwage mwage. Mama narira salama mwanangu kacheza ndombolo. Mama narira salama mwanangu kacheza ndombolo. Salama mwanangu kacheza ndombolo.
Za saizi. Za saizi. Lea, za saizi.
Umefuata nini?
Samahani, nimekuja kumuulizia Feti, nimemkuta?
Ndio kumuulizia Feti wewe nani? Eh? Wewe unajua kama Feti mchumba wa mtu? Mara ngapi ninakwambia kuhusu Feti? Eh? Au ndio unataka kumharibia ndoa yake, si ndio? Nyinyi visharobaro nyinyi sio waoaji, nyinyi kuharibu tu ndoa za watu. Kichwa hapa kitu gani?
Lea, naomba unisikilize. Nampenda sana Feti. Usinifanyie hivyo. Hivyo unanikatili, usinifanyie hivyo.
Sikiza nikwambie. Usije ukaharibu ndoa ya yule mdogo wangu. Mwenyewe hapa nishajipanga kucheza kurukaruka hapa kwa ajili ya mdogo wangu. Alafu leo hii tena uje tena hapa ndoa ife. Sitokuelewa. Nimesema hivi mwanzo leo, mwisho leo kufika hapa. Tena nikija nikikuona umekuja tena hapa nitakachokuja kukufanya wewe. Nitakuja kuitia mwizi. Utakuja kunisahau katika maisha yako.
Lea, usinifanyie hivi. Nampenda Feti.
Nakwambia kwa mwanzo na mwisho kuja. Nitakuja kupasua kichwa chako ukiona? Nitakuja kupasua kichwa chako je unipe malawama mimi hapa. Sawa? Sasa naomba uondoke. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Nenda huko. Ondoka sikuone mimi hapa. Mwangalie vile ile sura yake. Wewe ndio sharobaro hapa. Mwangalie kiduku chake na videvu kaviweka hivi. Nasema mtoto wa kambare. Siku nyingine tena uje tena huko ndio kuja kufanya. Alafu wewe usaribiane mudi saa hizi. Yaani mtu mwenyewe umeamka na furaha zako, mtu umeamka na shangwe, mwenyewe mwaga mwaga, kuharibia na siku tu saa hizi hapa. Siku nyingine uje tena hapa uone. Yaani mimi sipendi, yaani mtu mwenyewe umekuja na furaha yako umeamka tena kuja tena miguu yake mirefu. Kama mvua. Watu wengine wanaboa. Ah. Kuharibiana siku tu.
Hivi dada, hii hali itaendelea mpaka lini?
Unamaanisha nini?
Hizo chuki zako kwa Yassin utamchukia mpaka lini dada?
Sio kwamba namchukia Yassin, bali nakuwa na sababu maalum. Hivi nikiendelea kumwacha Yassin anakuja hapa, unategemea kitu gani kitaendelea? Ataharibu kila kitu. Na mimi nia yangu sio kukuharibia wewe. Nia yangu mimi hapa ni kufanya wewe kuishi katika maisha mazuri. Alafu pia mimi ni mkubwa kwako, huwa naona mbali, siangalii hapa. Kwa chochote kile ninachokifanya kwako wewe Basi nishakiangalia mbele kinakuwaje. Alafu ndipo nakileta kwako wewe. Sio unanifahamu?
Dada, unajua unaweza ukawa mkubwa lakini ukawa una ufinyu wa akili.
Kwa hiyo unamaanisha mimi boga. Si ndio? Yaani ukubwa wa nje ndani kupasua hamna kitu.
Sina maana hiyo. Ila sitaki umfukuze tena hapa Yassin. Na ninaomba uheshimu hisia zangu dada. Hebu nielewe basi mimi nahitaji nini? Mbona mimi sikupangii wewe?
Feti, mimi ni mkubwa kwako. Na nitabaki kuwa mkubwa kwako, wewe utabaki kuwa chini yangu. Na kile ninachokifanya kwako wewe sio kwamba nakurupuka. Huwa napima kwanza, alafu ndipo nafanya kwako. Na ukiwa makini kunisikiza ninayokuambia kila siku, hautokaa tena ukaniuliza maswali ya kipuuzi. Hichi ambacho nimekiona leo na ninakitamani na sitaraji kipotee tu hivi bure bure. Nimepigiwa simu na Fuime, nimeenda hadi nyumbani kwake. Maisha anaishi Fuime ni mazuri, yaani ningependelea na wewe ukaishi maisha kama yale, tofauti na unavyong'ang'ania hivyo vijana vyako vya mitaani, hivyo visharobaro vinavyoshusha nguo chini ya makalio. Vitakusaidia nini? Vitakupeleka wapi? Lakini Fuime anajielewa. Kwanza kashatoka kwenye heji ile ya tamaa tamaa, kashaondoka kule. Sasa hivi yuko kimalengo zaidi na anakuhitaji kutoka moyoni. Na hata hivyo maisha tunayoishi sisi hapa nyumbani, wewe unaelewa, maisha ni magumu. Mimi dada yako nilishapoteza, japokuwa sikati tamaa kivile, ila sitopenda na wewe uko na maisha kama yangu, mdogo wangu. Napenda nikuone una furaha muda wote, unanawiri muda wote, unapendeza. Hata ukipita sehemu watu wanajua yes, mwanamke kapita. So ukipita unaonekana kama vile sijui, yani sijui niseme vipi. Mdogo wangu, bora tu ukubali kuolewa na Fuime. Na hisi yule ndio sahihi kwako. Tofauti na huyo unaona wewe kwako ndio atakuwa sahihi. Au wewe mwenzangu unapenda maisha ya tunaishi.
Hivi unajua dada una tamaa? Unajua dhambi ya tamaa? Yaani baada ya wewe leo unaonyesha njia iliyokuwa sahihi, unadumbukiza katika shimo. Huyo Fuime sio muoaji dada. Mahusiano hata mwezi bado, leo anatangaza ndoa. Hajapenda. Dada, nampenda sana Yasini. Nampenda sana Yasini dada. Sitamani kuolewa na mwanaume yeyote. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Basi sawa. Kwa kuwa umetumia chao chako cha ukubwa, nimekubali kuolewa.
Sio kama
Inatosha dada. Usitie neno, nimekubali kuolewa.
Mimi ni mkubwa kwako. Umetangulia kuliona jua. Alafu isitoshe hata marehemu mama mwenyewe kabla hajafa alishaacha usia Kwamba wewe unatakiwa kunisikiliza mimi. Yaani mimi ndio kiongozi sahihi kwako Feti. Eh? Mimi sitopenda kukuweka katika sehemu mbaya. Mimi wewe ni mdogo wangu, sio mtu baki. Eh? Napenda nikikuona ukiwa na furaha muda wote. Eh? Sasa unataka hao vijana wako huyo Yasini, sijui nani, eh? Yasini kama kweli ana nia na wewe, mbona hajaonyesha hiyo nia mapema? Eh? Alafu kumbuka kwamba yule sio kama ni mtu mwenye tamaa anataka kukuchezea wewe. Kama ingelikuwa anataka kukuchezea wewe, angekusubiria chochoroni, angekusubiria njiani, akakusimamisha huko, akakupanga wewe. Angekulagai kwa chochote kile, kama ni pesa, kwa vyovyote vile angekulagai ili akupate tu. Lakini kaja moja kwa moja kwangu. Kaja moja kwa moja nyumbani. Eh? Anakuhitaji wewe kwa dhati. Eh? Alafu useme kwamba hakupendi eti anataka kukuchezea. Wewe mchezaji unamjua? Tatizo Feti hutaki kunielewa, sio utakumsikilize nani? Nani ambaye akwambie maneno yake mazuri umuelewe? Nani kama sio mimi?
Nimekuelewa dada. Taolewa.
Kwani mimi ndo napenda mdogo wangu. Na mimi nataka unielewe. Mimi sipendi uingie sehemu mbaya mdogo wangu. Sawa? Sawa. Kama nilivyokuambia. Mimi yule kwangu apindui. Umeona eh?
Nakubali.
Mimi ndo kila kitu kwake. Yaani hata marehemu mama alipokufa aliacha usia huo. Usipomsikiza huyu dada yako utakuwa umepotea sana.
Na mimi niliwaza sana kukwambia hili swala, yaani mimi nilijua.
Yaani ulicheza?
Nilijua nikufesi wewe tu mambo yangu yote yameenda sawa.
Yaani ulicheza kama Ronaldo.
Lakini nikwambie kitu, kama nilivyokuahidi, zawadi yako iko pale pale.
Ndio maana mimi nikakwambia vipi hiyo ya kwangu hiyo. Kwa nini hujaja nayo?
Si nimekuahidi zawadi? Maelewano semesha toka.
Eh.
Wewe ndo shaka, mimi nitamalizana na wewe vizuri. Na zawadi yako ni nzuri kuliko unavyotegemea.
Ha!
Kingine, mdogo wako nitamtunza, nitamjali. Yaani maisha ya nyuma yote sio ya brother men, sio tu visharobali yote atasahau. Sasa ameingia katika ulimwengu mpya.
Sasa shemeji, isije ikawa hapa ni utamu wa ndoa, baada ya ndoa kuisha mambo yakawa varangati, mara mmegombana, mara mmetibuana, mara mmepigana, mimi nitakuwa sipendi.
Yaani kuhusu ondoa shaka, mimi nitamaliza kila kitu. Kwanza mdogo wako nitamlea, nitamtunza, nitamjali.
Kabisa.
Yaani atasahau mambo yote aliyopitia nyuma hao watu, si visharobalo, si nani. Kwangu vitakuwa nothing. Yaani maisha mapya yanaenda kuanza. Mimi na yeye tutakuja kututembelea, utakubali.
Sasa usije ukaongea alafu mwisho wa siku baada ya harusi kuisha tena mambo yakaanza visa visa.
Oh. Mimi sina habari hizi.
Sipendi. Tena kuaminia.
Trust me, na ile zawadi yako iko pale pale.
We.
Nakwambia, yaani nimeiandaa ya kutosha.
Sawa.
Trust.
Mambo yashakwisha baba. Yaani kilichobakia ni wewe tu kuanza prosesi zile, mambo yaende haraka haraka.
Nashukuru. Na sitachelewa.
Hivyo.
Na kuahidi sitachelewa.
Sawa.
Sitachelewa.
Kama hivyo sawa.
Yaani nitafanya haraka kwa sababu nikishafanikisha maswala najua na mimi nitakuwa free katika maisha yangu. Nampenda sana mdogo wangu.
Ah, poa mwa.
Poa basi tutasomana.
Haya.
Bye.
Karibu eh.
Asante sana shehe.
Ah. Nimekuita hapa kuja kuambia ile issue tuliongea jana pale. Shoga yako nimemchamba. Nimemnawa. Yaani sijambakisha. Mwenyewe kasaliti amri, oh, basi nimekubali. Yaani hapa alipo kashakubali. Na akaniahidi kwamba hatofanya tena ule ujinga wake. Kile kibwana chake hatukutana nacho tena. Kwa hiyo ndio habari iliyokuwepo hapa. Upo? Sasa shoga yangu, huo ndio udada. Umenielewa eh? Huo ndio udada. Sio mwanzo. Shoga wewe. Sasa hivi ndio nataka mambo ya hivi.
Umenielewa eh? Na hapo nashukuru Mungu umetumia dada wako kumwambia. Umenielewa eh? Sasa shoga yangu. Haya, kinachofuata ni nini?
Yaani shoga yangu hapa kinachoendelea kwa sasa hivi ni shughuli. Chereko chereko kama zote. Kigoma cha Uruguay pale. Matarumbeta pale. Muziki ule wa kupandishwa na ngazi upo nyonyo. Yaani hakuna kurembesha. Shughuli shanoga sasa hivi. Sasa sijui shoga ya mtu utatunza nini?
Usinifurahishe shoga yangu. Maana ninawashwa. Hiyo siku natamani hata ingekuwa hapo kesho. Umenielewa shoga yangu? Mambo ndo hayo sasa. Hivi unafikiri yale maisha hivi ulifurahia yale maisha? Kwa huyo mwanaume. Yule mwanaume kiji mwanaume, mara hana lolote. Yupo yupo tu gari bovu. Ana maisha gani yule? Ana maisha gani shoga yangu? Ni mambo ya heri.
Wewe shoga tena sijui utatunza nini?
Hivi unanichukuliaje? Kwanza niangalie. Mie wewe. Nataka mtaa mzima waelewe. Sabi atatunza nini? Umenielewa? Mie sasa nikuambie. Namtunza kabati, namtunza dressing table, namtunza sofa. Shoga we. Ashindwe yeye. Umenielewa?
Kwa yote tuko hapo.
Nataka mtaa mzima waelewe. Mtaa mzima waisome namba.
Nitakachokitunza hapa mtaani. Yaani mtaa mzima hakuna alofanya shughuli au atakayefanya shughuli akatunza vitu kama hivi. Yaani hiyo inaitwa finika kombe.
Na shoga yangu utatunza nini?
Surprise. Utakuja kuona hiyo siku nitakapofunga mtaa. Maana sitotunza na mziki, nitatunza na tarumbeta. Nataka hapa watakaokuja kuchojoa madira wayachojoe, nataka watakaokuja kubana na chupi madira yao wayabane, nataka watakaofunga vibubu wafunge, mwenye kuvaa bikini avae, lakini nataka hapo hiyo siku pachimbike. Upo mama?
Haya, na mama Zuchu umeenda kumwalika.
Sasa shoga yangu nakosaje? Wataka shughuli ipoze? Mtaa mzima tu anamjua kama yule ndo mchangamshaji wa shughuli. Akikosa yeye shughuli na dorora. Haya nisipomwalika inakuwaje? Shughuli itakuwa pambe tena? Ha? Nishamwalika zamani, yani yeye ndo wa kwanza. Upo mama?
Nasifiwa sasa. Basi kwa heri.
Mimi natimiza. Sawa.
Sawa.
Haya.
Hicho kitu hakipo. Sijui unanifahamu?
Niamini.
Yeah, siwezi nikakuamini hata siku moja.
Dada, umetoa uaminifu kwangu mimi. Nani ataniamini sasa? Kama sio wewe, nani ataniamini? Basi ni heri Yassin angeniamini kuliko wewe. Kama umeshindwa kuniamini, Yassin ataniamini.
Feti mdogo wangu. Siwezi nikakuamini hivyo kirahisi rahisi. Afadhali basi wewe umekuja hapa ungekuja na karatasi ya talaka.
Ningeweza kukuamini. Ama mumeo kapiga simu kwamba mke wangu anakuja huko lakini ana matatizo 1 2 3. Ningeweza kukuamini na kukupokea. Basi na hivyo wewe huwezi ukakaa hapa, lazima urudi kwako. Siwezi nikakupokea tu kiholela, wewe ni mke wa mtu hapa, huwezi ukakaa. Kilichobakia hapa wewe ni kuingia ndani, kuchukua nguo ambazo umekuja nazo ukaondoka.
Sikuamini. Sikuamini kama hizo kauli zinatoka kwenye kinywa chako dada. Wewe uniamini nini? Mdogo wako ananyanyasika. Dada, mimi hapa siondoki. Hapa ni kwetu. Mimi siondoki.
Feti, najua hii mpango yako yote ya kujilizaliza hapa ni kwa sababu ya Yasin. Unahitaji kuendelea na Yasin, kwa hiyo ukikaa kule unabanwa, upati muda wa kuwa naye, huna uhuru naye Yasin, ndio? Kwa hiyo kuja kukaa hapa ili ujiachie na Yasin. Sasa basi, hapa ukai, unaondoka. Hapa ukai, unaondoka. Feti, ondoka.
Umepatwa na nini dada?
Upepo wa kisulisuli umenikumba, ila hapo utaondoka. Na kama hauwezi kuondoka ukienda kubadilisha nguo kuondoka zako, basi utaondoka hivyo ulivyokuja. Utaondoka zako tena uondoke.
Ndio shemeji.
Shemeji, mimi nimekuita hapa
Ndio.
na nadhani kabla hujamuoa mdogo wangu nakuambia kwamba sisi tuko hawa,
Wawili.
hakuna baba hapo wala mama. Na pia nikakwambia baada ya hii ndoa kupita isije ikawa ya Tyson na Evanda. Ukanihakikishia kwamba hicho kitu hakitofanyaje, hakitojitokeza.
Ndio.
Lakini cha ajabu mdogo wangu kaja hapa analia, analalamika kuwa unamtesa, unamnyanyasa, unambutua kila siku. Sasa labda nikuulize shemeji, labda mdogo wangu kakosea wapi mpaka kufikia wewe kumfanyia hayo unayomfanyia?
Shemeji, mimi nimekuelewa. Lakini shemeji, mbona maneno yako kwangu ni surprise? Mimi jinsi ninavyompenda mke wangu, niweze kumnyanyasa au kumpiga? Shemeji.
Unajua mnanivuruga shemeji, maana wewe nimekuuliza unaongea hivyo, mwenzio kaja hapa anaongea kama nilivyokuambia. Nakuwa sielewi, mnanichanganya. Mnajua
Shemeji, ukisikiza maneno yangu mimi na yeye mkakaa pembeni na mkazungumza, huwezi kupata ukweli. Tuite kikao wote wawili ndio utapata suluhisho haya majibu maswali yote ulikuwa unaniuliza hapa. Kwa sababu ukisema ongea na mimi peke yangu, naye anakuja kushtakia yeye peke yake, huwezi kupata ukweli shemeji.
Shemeji, hapo umeniambia kitu, umenifungua masikio yangu. Yaani nitafanya juu chini, nitafute siku nije huko kwa kwenu ili nije kuweza kukusikiliza wewe na yeye, nijue hapo ukweli uko wapi.
Umefanya la maana sana. Karibu sana shemeji nyumbani. Siku ambayo utafikiria kufanya kikao, wewe njoo tufanye kikao, ndio utaujua ukweli wote. Lakini kusema mimi namnyanyasa.
Kila kitu alichoniambia dada yako. Pole sana. Hiyo ndo ndoa. Unatakiwa uvumilie. Uvumilivu hapo ndo unapokuja. Ndoa iko hivyo. Unatakiwa ukae chini na mumeo, ongea naye na imani ataisha tu. Sawa mama? Na imani ataisha. Hiyo ndio ndoa. Sawa?
Yasin,
Naam.
kuna vitu vingine vinavumilika na vingine havivumiliki. Kwa vile anavyonifanyia mimi mume wangu, sidhani kama itatokea mwanamke mwingine kuvumilia.
Kwani kitu gani kibaya ambacho anakufanyia mpaka unasema hivyo?
Yaani ni vitu vya ajabu sana ambavyo nakaa vinaniumiza. Yaani kiufupi naumia. Mwanaume hata umfanyie nini hanielewi, ni kipigo tu kwangu.
Oh.
Napigwa. Kwani mimi nimeolewa kwa ajili ya kupigwa?
Hapana.
Yaani kiufupi ananinyanyasa.
Okay. Hivyo tu basi. Ah, pole sana. Ila mimi nina imani ukikaa naye chini yataisha. Sawa?
Lakini sina wa kumlaumu zaidi ya dadangu, kwa sababu najua dadangu ndiye aliyenikatili mimi. Lakini pia hata kama ndugu kakosea, atabakia kuwa ni ndugu yangu. Mimi nishamsamehe na haya yote navumilia, basi naamini Mungu ataleta heri.
Basi sawa. Mimi nadhani kuacha.
Mbona
Hamna. Si unajua tena kichochoroni hapo. Sije mmeo akatokea hapa ikawa maneno mengine hapa bure.
na akitokea hapa atakurukisha kichura chura. Haya basi, mimi ngoja niende.
Basi poa.
Haya, poa, kwa heri.
Baadaye. Sawa.
Bye.
Haya.
Kwa heri.
Shemeji, mke wangu, shemeji, narudi kwako. Ujio wangu wote kuja hapa, nimetambua makosa yangu, naomba mnisamehe. Nimemfuata mke wangu, naomba radhi sana mnisamehe. Yale yote yaliyopita, naomba mnisamehe. Mke wangu, naomba unisamehe. Nimetambua umuhimu wako kwangu, naomba unisamehe mke wangu kwa yale yote niliyokufanyia, sintarudia tena. Mke wangu.
Najua umenitambua umekosea. Mdogo wangu,
Nilichokiamua hakiwezi kurudi nyuma. Siwezi kuwa mkeo tena. Unanielewa? Umeshanipa talaka, kila kitu tukakimaliza pale pale. Usinisumbue, tusisumbuane. Sikuhitaji. Fuime. Yaani mimi naye tulishamaliza. Hatuna mkataba hata kidogo. Kwa kama ushamaliza maelezo yako, naomba unyanyuke uende.
Mke wangu usiongee hivyo. Please. Nimetambua makosa yangu, naomba unisamehe. Sitarudia tena. Na nimejua umuhimu wako mke wangu, naomba unisamehe. Naomba mke wangu unisamehe please. Sitarudia tena. Ni ibilisi tu alikuwa ananipitia.
Iko hivi, sikuhitaji. Naomba unyanyuke uende. Hebu nenda basi, mbona unanikera? Eh? Fanya uondoke bwana. Yaani samahani hata kukuona, yaani hata kukusikia, yaani umenifosi tu. Hebu ondoka bwana. Dada, hebu mtoe bwana mtu wako. Nini mnanifanyia? Nenda.
Mke wangu wako kuzungumza maneno haya?
Nenda.
Mke wangu, nobody perfect. Hakuna mtu alokamilika.
Sikuhitaji. Sikuhitaji Fuime, nenda.
Nimetambua makosa yangu, naomba unisamehe. Sintorudia tena. Rudisha moyo wako nyuma mke wangu, nakuomba.
Ondoka bwana. Ondoka! Nyanyuka uende bwana. Mbona unanifanyia hivyo dada? Hebu mwambie aondoke, nenda.
Mke wangu.
Ondoka! Nenda bwana. Nini sasa? Kung'ang'ania ng'ang'ania.
Mke wangu, nimetambua umuhimu wako.
Naomba uende. Ondoka, nyanyuka.
Please. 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 Rudisha moyo wako nyuma.
Nyanyuka uende.
Rizika mimi kumkosa mwanaume ninayependa. Umeridhika si ndio? Yasin, usinifanyie hivyo. Mimi niko radhi kuolewa hata mke wa pili.
Siwezi Feti. Siwezi.
Yasin.
Nampenda sana mke wangu. Nampenda sana mke wangu.
Lakini ukumbuke hata mimi pia nakupenda. Yale yote niliyokufanyia sio mimi, ni huyu. Ni huyu dada, kwa nini unifanyia hivyo? Umeona sasa? Umeona sasa? Hapana. Usifanye hivyo.
Feti. No, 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 no.
Nakupenda.
Nisikilize kwanza. Hebu nisikilize.
Ni hata mke wa pili mimi niko radhi. Wewe wanaume wangu.
Siwezi, haiwezekani. Nimeshaoa na nampenda sana mke wangu.
Usinifanyie. Hebu usinijibu hivyo kwanza. Usinijibu hivyo, unajua kwamba naumia, hapo bado unaendelea kunijibu hivyo.
Najua hilo, najua hilo. Sawa, najua hilo. Wewe la muhimu fanya hivi. Nenda kapate suluhu kwa mmeo. Urudi kwa mmeo. Mimi nimeshaoa na nampenda sana mke wangu.
Siwezi kurudi.
Sawa?
Siwezi kurudi Yasin, nakuomba. Yasin, nielewe basi.
Ah. Siwezi Feti.
Dada,
Sawa?
unataka unikose mimi katika maisha yako, si ndio? Hivyo basi, fanya mpango niolewe na Yasin. Wewe ndio ulisababisha yote haya. Mwambie basi anioe, mwambie.
Feti, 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 nisikilize. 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 Usimlaumu tena dada yako. Sawa? Haya mambo yameshapita. Hivyo basi, mimi naomba niwatakie siku njema. Sawa? Kwa elimu.
Yasin,
No, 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 no.
usiondoke basi kwanza. Rudisha moyo wako nyuma basi Yasin.
Feti, listen to me. Nimeshaoa na nakupenda.
Ni wewe hapo dada, ni wewe. Nikumeze, sijui kufanya nini nichagulie adhabu ya kukufa wewe. Ndugu mchomaji, ndugu sio na haya hata kidogo. Ulipokuwa huna mahusiano yanayoeleweka ndivyo ukataka kunitengeneza na mimi mazingira mabaya, si ndio? Wewe sio ndugu yangu. Wewe sio ndugu yangu. Kwanza sasa hivi wewe sio ndugu yangu. Nini? Nakujua mimi mpaka unanishika? Eh? Nakujua. Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani? Ni nani katika maisha? Una nafasi gani kwenye maisha yangu?